Hapo mnanisikia watu wa Mungu?
Naam, tunakupata, tunakupata.
Tunakupata vizuri.
Amina. Mambo ya tehama haya nayo yana changamoto zake. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi na ametufanikisha tena kufika siku ya leo. Ni furaha yangu kuwaona wote mko wazima na tumekusanyika tena katika kujifunza neno hili la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, katika masaa haya tunaendelea na mfululizo wa mikutano yetu ya juma hili la uamsho kwa ajili ya kupata nguvu kwenda kufanya injili. Na leo tuna somo lingine la kipekee lenye kichwa kinachosema nitaihubiri injili hii. I shall preach this gospel. Kama kawaida tupo live katika platform mbalimbali. Unaweza ukatupata kwa Zoom ambapo ndugu zangu wengi kutoka hapo Conerstone SDA Church tuko pamoja wengi kwa njia ya Zoom, lakini pia tunapatikana mubashara kabisa katika channel yangu ya Mwinjilisti Machota. Kwa unaweza ukaingia pale katika YouTube yako ukaandika Mwinjilisti Machota na bila shaka utayapata masomo haya mubashara. Lakini pia tuko live pia kwa Facebook account yangu. Ukiingia pale Facebook andika tu Godfrey James Machota utapata matangazo hayo mubashara. Lakini pia hata Twitter tuko live, unaweza pia ukanipata kwa Godfrey James Machota, tuko live. Kwa tumekava platform zote. Rafiki zangu ambao mnaendelea kuangalia mahubiri haya, mnaweza mkaendelea kuyashare katika ndugu na marafiki mbalimbali kupitia Twitter, kupitia Facebook, kupitia YouTube ili wengi wapate kubarikiwa. Kama nilivyoeleza, somo la leo lina kichwa kinasema I shall preach this gospel. Basi tuombe tunapoenda kujifunza neno la Bwana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, ninakushukuru masaa haya ya jioni kwa kuwa umetupatia uzima. Muda huu tunapoenda kujifunza neno lako, ninakusihi ruhusu Roho wako ambaye alivuvia watumishi wako maneno haya matakatifu apate kuzungumza nasi kwa njia ya kipekee kabisa. Bariki watumishi wako waliokusanyika majumbani kutoka pale Nairobi, Kenya, washiriki wa Conerstone SDA Church, na bariki watumishi wako wengine toka mahala pahala duniani wanaoendelea kufuatilia mikutano hii kupitia mitandao ya kijamii. Ninakusihi sana Mungu wetu mwema, ukatende sasa na kupenda kwako, maana katika jina Yesu tunaomba, amen. Basi ndugu zangu wapendwa, kama ambavyo nimetambulisha somo la leo, nimelipatia kichwa kinasema nitaihubiri injili hii. I shall preach this gospel. Kama mnakumbuka vizuri, juzi tulikuwa na somo ambao nilipatia kichwa kinachosema uzao mteule, na jana tukawa na somo lingine nililolipatia kichwa kinachosema nanyi mtapokea nguvu, ye shall receive power. Kwa tuliona kwamba Mungu ametuita kuwa uzao mteule, lakini baada ya kutuita kuwa uzao mteule, Mungu huyu aliye mwaminifu akatujaza kwa nguvu na Roho Mtakatifu ili basi tuweze kuwa watumishi wake. Sasa leo tutaangalia sehemu nyingine ya mfululizo wa wiki hii ambayo nimeupatia kichwa kinachosema nitaihubiri injili. Hebu hapo ulipo rafiki yangu, katika makundi kadha wa kadha ya kifamilia pale Conerstone SDA Church, lakini kwa wengine wanaotufuatilia toka mbali, hebu sema nitaihubiri injili hii. Kama uko kule YouTube, uko Facebook, uko Twitter, lakini hata kama uko Zoom hapa, andika hata kwenye comment, sema nitaihubiri injili hii. Najua comment zitaendelea kuingia na ninajua unaisema saa hii, nitaihubiri injili hii. Fungu ambalo tutafakari leo linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 fungu la 16. 1 Corinthians chapter 9 verse 16. I repeat again. 1 Corinthians chapter 9 verse 16. Biblia inasema, maana ijapokuwa naihubiri injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri injili.
Nitaisoma kwa Kiingereza. For though I preach the gospel, I have nothing to glory of, for necessity is laid upon me. Yea, woe is unto me if I preach not the gospel. 1 Corinthians chapter 9 verse 16. Neno la Mungu kama linavyosemwa na Paulo. Paulo tunajua kisa chake. Yeye hapo mwanzo hakuwa Mkristo. Paulo alikuwa mtu wa dini ya Kifarisayo. Katika dini ya Kifarisayo, Paulo alibobea sana katika mambo ya kuhusu dini ya Kiyahudi, na hivyo Ukristo aliuona kuwa tishio, threat kwa maisha ya dini ya Kifarisayo. Na mnajua Paulo alivyofanya na kulitesa kanisa. Alilitesa kanisa, aliliangamiza kanisa, alilipiga. Na unajua hata mauaji ya kwanza ya kidini yaliyotokea First Mithri ilikuwa ni ya Stefano, ambayo ilikuwa overseed, ilisimamiwa na Paulo mwenyewe. Stefano alivyopigwa mawe, yeye alikuwepo pembeni akisimamia zoezi hilo. Lakini Paulo tunajua kwa namna ya kipekee kabisa alimpokea Yesu, kama vile mimi na wewe katika maisha yetu hapo mwanzo hatukuwa tunamjua Kristo. Tulifanya na kutenda tulivyoona ni vyema. Tulifanya mambo ambayo hayakumpendeza Mungu. Pengine tulikuwa maadui wa Ukristo. Pengine tulifanya mambo yaliyo kinyume na kanuni za Mungu. Lakini kama ilivyo kwa Paulo, nasi siku moja tulimpokea Kristo. Paulo alimpokea Kristo kwa namna ya kipekee sana. Kristo alimtokea na kumwambia Paulo, mbona waniudhi? Paulo akasema, ni nani e Bwana wewe ninayekuudhi? Kristo akasema, ni mimi Kristo unayeniudhi. Paulo kuanzia hapo fikra zake zikabadilishwa. Unajua kisa kinavyoendelea. Alienda kule Dameski, baada ya siku 3 akabatizwa, na tangu siku hiyo akawa mtumishi machachari wa neno la Mungu. Paulo mission yake kwa Korinto ilichukua muda mrefu kidogo. Ilikuwa ni katika safari yake ya pili ambapo alikaa muda mrefu kidogo kule Korinto. Katika kuzungumza mambo mengi na mausia kadha wa kadha, Paulo alizungumzia sharti hili la kulihubiri Injili. Na ndipo anapoandika katika Wakorinto wa kwanza, 1 Corinthians chapter 9 na ile verse 16, akiandika na kusema, maana na ihubiri Injili, for though I preach the gospel, I have nothing to glory of, for necessity is laid upon me. Ya kwamba sharti, nimewekewa sharti. Tena ye woe unto me if I preach not the gospel, tena ole wangu nisipohubiri injili hii. Paulo anazungumza nini? Paulo anazungumza na kusema ni lazima nihubiri injili hii. Kuhusu habari ya kuhubiri injili kwa Paulo haikuwa jambo la mjadala. Hakukuwa na room ya discussion ya kwamba either ahubiri injili ama asihubiri injili. Preaching the gospel was a necessity kwa mtume Paulo. Anatuambia aliwekewa sharti. Hebu sema sharti. Aliwekewa sharti ya kwamba ni lazima aihubiri injili. Utasema mtumishi wa Mungu, Paulo aliwekewa sharti. Je, sisi Wakristo wa leo tumewekewa sharti la kuihubiri injili? Ama kuhubiri injili inaweza kuwa ni unaweza ukahubiri ama usihubiri, sio lazima. Je, mtumishi, tume na sisi watumishi wa leo tumewekewa sharti? Katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 fungu lile la 19 na fungu la 20. The book of Matthew chapter 19, chapter 20, 28 verse 19 to 20. I repeat again. The book of Matthew chapter 28 from verse 19 to verse 20. Sharti linawekwa. Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru mimi. Na tazama, Mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Nisikilize vizuri, kama ambavyo Paulo aliwekewa sharti ya kwamba ni lazima aihubiri Injili, tena ole wake asipoihubiri Injili. Mimi na wewe tulipompokea Kristo na kubatizwa, tunawekewa sharti hilo hilo la kuihubiri Injili. Sema haleluya. Yaani habari ya kuhubiri Injili sio request, sio ombi kwamba Yesu anasema mnajua nyinyi watu wangu, mnaweza mkahubiri Injili au mnaweza tu mkakaa tu. No. Swala la kuhubiri Injili ni sharti. Na hivyo kama vile Paulo alivyosema, kwa maana nimewekewa sharti, it was a necessity, kwamba ni lazima nihubiri Injili. Woe unto me, ole wangu nisipoihubiri Injili. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa unayenitazama, ndugu zangu wana ushiriki wa Conerstone SDA Church pale Nairobi, woe unto you, woe unto you ikiwa hautaihubiri Injili. Woe unto you if you will not preach the gospel. Neno la Bwana linasema ole wangu, ole wako usipoihubiri Injili. Yesu alitoa amri. He gave the command. He didn't request. He gave the command. Na amri ya mfalme haiulizwi ulizwi, bali unatii bila maswali. Kwa ndugu zangu wapendwa, first natamani niweke iwe so clear ya kwamba habari ya kuhubiri upendo wa Yesu ni sharti ambalo mimi na wewe tumewekewa. Ndugu yangu, nataka nikueleze jambo lingine ya kwamba pale tu ulipobatizwa umekuwa mdeni katika Kristo. Mtumishi, unamaanisha nini? Narudia tena, pale ulipobatizwa umefanyika kuwa mdeni wa Kristo. Sasa unamaanisha nini? Namaanisha ya kwamba Kristo alikuokoa kutoka katika giza, na alivyokuita katika nuru yake, wewe nawe una wajibu wa kufanya, wa kuokoa wengine waliozama katika giza. Wewe nikusomee nukuu ya Ellen White uweze kunielewa vizuri. Kitabu cha Ellen White ni 6 volume of Bible Commentary, Bible Commentary volume ya 6, ukurasa wa 1067. Bible Commentary volume ya 6, ukurasa wa 1067. Bible Commentary verse, volume 6 of Bible Commentary, page 1069, 67 and paragraph number 4. Nitasoma, lakini pia nukuu hii inapatikana, samahani kidogo, nukuu hii inapatikana katika leta 262 ya mwaka 1903. Nukuu hii ninaoenda kukusomea inapatikana tena katika leta 262 iliyoandikwa mwaka 1903. Leta 262 of 1903. I quote, "Go ye therefore and teach all nations, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Teach them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world."
Kwanza nukuu hii inaanza na hili sharti, amri ambayo Mungu aliiweka ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Lakini amri hii inaambatana na ahadi. This command go together with the promise, a very powerful promise, which state, and I am with you always, even unto the end of the world. Kwamba Bwana alipoagiza tuenende katika kufanya kazi hii ya Mungu, alisema atakuwa pamoja nasi hata mwisho wa ukamilifu wa dahari. Ngoja nimalizie nukuu hii nikuelezee vizuri. Sikiliza. Ellen White, she continued and say, in accepting Christ, Paul accepted his commission. Katika kumpokea Kristo, Paulo aliupokea utume wake. He realized that upon him rested the obligation of laboring for all classes of men. Aligundua ya kwamba katika hilo umewekwa wajibu wa kufanya kazi kwa madaraja yote ya watu, for Jews, for Gentile, kwa Wayahudi na kwa wamataifa, learned and unlearned, waliosoma na wasiosoma, for those occupying high position and for those in most lowly works of life, kwa wale waliochukua nafasi za juu na kwa wale waliochukua nafasi ndogo katika maisha. So what did Sister White try to tell us? She tried to tell us kwamba ujumbe, tunapompokea Kristo tunapokea wajibu. When we accept Christ, we accept his commission. And his commission is go ye into the world to preach the everlasting gospel. Nendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili. Tunapompokea Kristo tunaupokea huo wajibu. Na tunapopokea huo wajibu, inakuwa ni deni kwetu ya kwamba kama vile tulivyookolewa, nasi tuna wajibu wa kuhakikisha wenzetu nao wanaokolewa. Deni hilo ni kwa sababu tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Tulinunuliwa, tulikuwa watumwa, tulikuwa watumwa ndugu zangu wapendwa. Wengine tulikuwa walozi, tulikuwa wachawi, wengine tulikuwa waganga wa kienyeji, wengine tulikuwa wala rushwa, wengine tulikuwa wezi, wengine tulikuwa wazinzi, wengine tulikuwa watu wa kimataifa tuliobobea katika kila anasa, lakini tukanunuliwa kwa damu ya thamani. Na hivyo tumenunuliwa, tumetoka katika mikono ya Ibilisi. Tunapoingia katika mikono ya Kristo, we have an obligation for his commission. He owes us to preach this gospel so that our beloved men become saved like us. Katika kitabu cha Petro wa kwanza, in 1 Peter chapter 2 verse 9. 1 Peter chapter 2 verse 9, our key verse of this meeting. In the last part of this verse, katika sehemu ya mwisho ya fungu hili, neno linasema, yeye aliyewaita mtoke gizani muingie katika nuru yake ya ajabu. Yeye Kristo Mungu wetu alituita tutoke katika giza akatuingiza katika nuru yake ya ajabu. Na kwa sababu ametuingiza katika nuru yake ya ajabu, anatuagiza nendeni mkawavute wengine waingie katika nuru ya ajabu. Haleluya! Tumetumwa kwenda, tunatakiwa kwenda. Sio swala la kujadiliana, ni swala la kukumbushana. Tunapaswa kwenda. Na habari njema, tunapoenda hatuendi wenyewe, tunapokwenda hatutembei wenyewe, tunatembea na Mwokozi. Neno linasema, na nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Nataka nikutie moyo rafiki yangu unayenitazama, unapokwenda kushuhudia habari za Kristo hauendi peke yako. Uweza wote wa kiungu unaambatana nawe.
kukupatia msaada utakaohitaji ili kuzifikia na kuziongoa roho za watu. Unapoenda kudistribute books, God go with you. Unapokwenda kudistribute magazine, God go with you. Unapokwenda kupreach the word, God and all of his heavenly go with you. Popote unapokwenda kwa ajili ya utume, Mungu anakwenda pamoja na wewe. Na ninataka nikupe ushuhuda binafsi. Mwaka fulani nikiwa kule Mbeya, tulienda kufanya mkutano wa Injili katika kijiji kimoja maeneo ya kule Mbeya. Katika kijiji hicho kilikuwa kikisifika sana kwa uchawi. Maana ya jina la kijiji hicho ni kutaniko la wachawi. Tulipofika katika kijiji kile, hakuna aliyeamini kama mkutano wetu utamaliza siku zote 21. Kijiji kile kiliitwa Swaya. Kwa watu wa Mbeya, ama kama unajua habari za Mbeya utakuwa unakifahamu. Tulipofika mahala pale, wale watu wa pale waliosifika kwa uchawi, cha kwanza walikuja kututest. Tulipokuwa tumelala, wakaja katika kambi yetu. Kila walilojaribu kufanya lilishindikana, na wakatushuhudia tulipomtembelea chifu wa kile kijiji. Akatuambia, ninyi ni watu wa namna gani? Maana tulipokuja kuwaangalia tulikuta majitu makubwa meupe yanawalinda. Na ndipo nikapiga kifua changu nikasema, haleluya, Bwana yuko ametenda sawasawa na ahadi yake ya kwamba nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari, nitakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo Bwana hakutuacha. Katikati ya kijiji kilichojaa wachawi tulipeleka habari njema na hata wachawi wakaokolewa. Waliojaribu kuja kutuzuru kimiujiza walikutana na malaika wa Bwana wakatuokoa. Na hivyo ninataka nikushuhudie rafiki yangu, Bwana atakuwa pamoja na wewe unapoingia katika kufanya kazi yake. Kwa hivyo usikae umewekewa sharti, nenda kaihubiri Injili. You must preach the gospel. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 47 fungu la 7 kuna msemo ambao ninaukumbuka nilipokuwa kidato cha 5 na 6 katika shule ile ya Ndanda High School. Ndio ulikuwa msemo wetu. Tulikuwa tunasalimiana hivi, kijana tulia, nasi tunajibu, nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Msemo huo ulikuwa ni kutupatia emphasis, kutuhamasisha kuto kutulia, bali tukafanye kazi ya Bwana ambayo Bwana alituagiza. Yeremia 47 fungu la 7. Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Muulize jirani yako, ikiwa mmekaa kama familia mnafuatilia mahubiri haya, muulize jirani yako, kama umekaa na mke wako, kama umekaa na watoto wako, umekaa na rafiki yako, muulize, mwambie unawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Muulize, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Na ninataka hii kuanzia sasa iwe salamu yetu. Nikisema Cornerstone tulia, nanyi mtajibu nitawezaje kutulia ikiwa Bwana ametupa agizo? Nikisema Cornerstone tulia, mtajibu tutawezaje kutulia ikiwa Bwana ametupa agizo? Hebu tujaribu kidogo. Nafikiri admin unaweza ukawa unmute kidogo watu ili nione kama salamu hii inakwenda vizuri. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Mr. Wilson?
Naam, tunakupata vizuri sana.
Naam, kwa natamani wa unmute watu, alafu nikisema Cornerstone tulia na mtajibu mkisema tutawezaje kutulia ikiwa Bwana ametupa agizo. Tuko pamoja?
Naam.
Aya. Cornerstone tulia.
Tutawezaje kutulia ikiwa Bwana ametupa
Bwana ametupa agizo?
Amina.
Nataka nirudie tena. Cornerstone, tulia.
Tutawezaje kutulia ikiwa Bwana ametupa agizo?
Tutawezaje kutulia ikiwa Bwana ametupa agizo?
Amina. Hatupaswi kutulia ndugu zangu wapendwa, hatupaswi kutulia kabisa, maana tuna agizo mkononi mwetu, agizo la kuihubiri Injili. Hatupaswi kutulia. Usitulie unapoona ndugu wanapotea, usitulie. Umia pamoja na mbingu. Unapoona rafiki zako hawaijui kweli, umia pamoja na mbingu. Unapoona majirani zako hawaijui kweli, umia pamoja na mbingu. Unapoona ndugu zako wanakwenda kuangamia, hawaijui kweli, umia pamoja na mbingu, usitulie. Kapeleke kitabu, peleka kijuzuu, peleka Spirit of Prophecy, peleka sauti ya unabii, peleka wajifunze, waielewe kweli. Mungu alikusudia sisi tuwe nuru. Ndiyo maana katika Isaya 60 fungu la kwanza na mpaka la tatu, the book of Isaiah chapter yes, the book of Isaiah chapter the book of Isaiah chapter 6, chapter 60 verse 1 to 3. I repeat again, the book of Isaiah chapter 60 from verse 1 to verse 3. Biblia inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza itaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana amekuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijia nuru yako, na wafalme watakujia mwanga wa kuzuka kwako. Kwa hiyo huwezi kutulia. Mungu ameweka nuru kubwa kwa kanisa la Adventista wa Sabato. Biblia inasema ondoka uangaze. Tunajua juu ya habari ya kanuni za afya. Dunia ya leo inasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, na hivi tunavyozungumza tayari tuko under the pandemic. Corona inaisumbua dunia. Na wakati corona ilivyokuwa inaanza anza, nilipofuatilia fuatilia, wengi walisema corona imetokana ama chanzo chake ilitokana kutoka kwa wanyama. Yaani ilitoka kwa popo ama wanyama wa jamii fulani kule msituni. Halafu kwa sababu binadamu walikula wanyama wale, aidha popo ama mnyama fulani wa msituni, vile virusi vikatoka kwa ule mnyama vikahamia kwake, kama ilivyokuwa SARS. Sisi tunayo nuru. Biblia inasema tule nini, tusile nini. Ondoka uangaze, rafiki yangu, kawaeleze walimwengu nini kinapaswa kuliwa, nini hakipaswi kuliwa, na kwa kufanya hivyo tutawaokoa wengi. Leo wengi wana diet based diseases. Pressure ni diet based diseases. Visukari ni diet based diseases. Magonjwa mengi, pressure ya kupanda, pressure ya kushuka, kisukari, sijui vidonda vya tumbo, kansa aina mbalimbali, zote hizi ni diet based diseases. Na tumekalia nuru. Tuna nuru kubwa ya Biblia na roho ya unabii. Ondoka uangaze, ukaiangazie dunia, wajue nini kinapaswa kuliwa na kuliwaje, ili afya zao ziwe imara. Sisi ndugu zangu wapendwa, tunajua pambano kuu. Dunia kwa asilimia kubwa haielewi habari ya pambano kuu. Wengine tena hata ibilisi wanajua shetani ni myth, wanajua sio kiumbe. Tunajua sisi pambano kuu kati ya Kristo na shetani, tunajua. Lazima twende tuangazie ulimwengu, tuwaambie liko pambano kuu linalopambania roho yako, aidha kwa Kristo ama kwa shetani, na you should choose right, you should choose Christ. Sisi tunayo nuru, tunajua mpinga Kristo ni nani. Yes, tunajua who is the Antichrist.
Hatutakiwi kukaa na hiyo nuru, tunatakiwa kwenda kuangaza, kuwaamsha walimwengu, kuwaamsha marafiki zetu, kuwaamsha jamii yetu, kuwaamsha ndugu zetu. Sio ndugu zetu wote wenye ukweli huu, sio ndugu zetu wote wenye nuru hii. Tunapaswa kwenda kuwaamsha, kuwaambia who is the Antichrist, so that waokolewe, wasiingie katika madanganyo makubwa. Tunamjua nabii wa uongo sisi, tunamjua kwa nuru kubwa tulionayo. Na dunia hii imejaa manabii kibao. We should go. Tunatakiwa kuenenda tukaangazie ulimwengu, tukawaambie nabii wa uongo ana sifa hizi na hizi, na nabii wa kweli ana sifa hizi. Kimbieni manabii wa uongo mkaokolewe katika Kristo Yesu. Tunayo nuru ya kutosha. Wakati ulimwengu ukijua kwa asilimia kubwa Yesu atakuja kunyakua tu watu, kunyakua watu tu, kunyakua alafu aondoke asionekanike. Sisi tunajua atakuja na tutamuona. Lazima tuondoke tukaangazia ulimwengu, tuambie Kristo atakuja hivi karibuni, na atakuja waziwazi na kila jicho litamuona. Lazima tuende, tuondoke ndugu yangu, tuenende tukaitangaze hii injili tuliowekewa sharti. Unajua, the act ya kuto kwenda kuitangaza hii habari njema tulionayo ni act ya betrayal to the cross. Ni selfish act. Yaani wewe umeokolewa afu umebweteka bwete, hutaki kwenda kuokoa wengine. That is a selfish act na unatakiwa uishinde. Hivi rafiki yangu mpendwa unayenitazama, utakuwa na furaha utakapoona rafiki zako unaofanya nao kazi, unaofanya nao biashara wanaangamia kwa kutokuijua kweli. If you love them truly, kama unawapenda kisawasawa kweli, unajua kabisa imani walio nayo sio imani ya Kristo, na wanakwenda kuangamia ikiwa hawatakuwa na imani ya Kristo. Kweli unaweza kutulia? Hautakiwe kutulia kwa sababu Bwana amekupa agizo. Nenda kaihubiri injili hii. Na nataka nikwambie, ni dhambi kukaa kimya. It is a sin. Ni dhambi kukaa kimya. Ni dhambi kutokuenenda. Ni dhambi kukalia nuru. Katika kitabu cha Ezekiel, the book of Ezekiel chapter 3 verse 17 to verse 19. I repeat, the book of Ezekiel chapter 3 verse 17 to 19. I repeat again. The book of Ezekiel, kitabu cha Ezekiel chapter 3 sura ya 3 verse 17 to 19. Fungu la 17 mpaka 19. Mungu anasema ni dhambi kukaa kimya. Tusome. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi katika nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye haachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Nisikilize vizuri, Biblia ina state clearly ya kwamba wewe ni mlinzi wa Zayuni. Wewe ni mlinzi wa Zayuni. Mungu amekuweka kuwa mlinzi wa Zayuni. Umekuwa nuru, umefanyika chumvi, umefanyika nuru ya dunia. Na Mungu anasema ya kwamba anapoonekanika mtu mbaya, yani mtu asiyojua kweli, Maonyo na muongozo ipo kwenye Biblia. Ikiwa hauendi kumuonya yule mtu, ikiwa hauendi kumhubiri yule mtu, ikiwa hauendi, you don't preach this gospel. Na as a consequently, watu wakafa bila kusikia hii nuru, na walikuwa karibu yako na ungeweza kuwapa hiyo nuru. Mungu anasema wale watahukumiwa, lakini damu yao, their blood will be on you. Damu yao itakuwa juu yako. Lakini ukimuonya akaacha kusikia, akaendelea, akashupaza shingo, wewe utakuwa umejiokoa. Na hivyo nisikilize vizuri beloved, si familia yako yote si Waadventista wa Sabato. Wewe Mungu amekufanya Mwadventista Msabato ili uwaokoe, uwapelekee ujumbe wa Injili. Ikiwa hawatasikia Injili hii, damu yao itakuwa juu yako. Una marafiki zako, sio wote wanaijua Injili ya Kristo, Injili ya milele. Ikiwa wataangamia, damu yao itatakwa juu yako. Una wafanyakazi wenzako, your co-workers. Una wafanyabiashara wenzako, your business partners. Sio wote wanaijua Injili ya Kristo, Injili ya milele. Ikiwa wataangamia, damu yao Bwana ataitaka juu yako. Una majirani zako, your neighbors. Sio wote wanaijua kweli hii. Ikiwa hawatasikia ukweli huu wakaangamia, damu yake Bwana ataitaka juu yako. Ndiyo maana Paulo anasema nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipo ihubiri Injili. Nimewekewa sharti, maana nisipoihubiri damu zao zitahesabiwa juu yangu. Nimewekewa sharti, nisipohubiri kuangamia kwao kutahesabiwa juu yangu. Umewekewa sharti rafiki yangu, na hivyo huwezi kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo. Ndugu yangu unayenifuatilia YouTube, Facebook, Twitter, rafiki zangu wa Conerstone, huwezi kutulia kwa sababu Bwana amekupa agizo. Na hivyo usitulie, amka ulipokaa. Usitulie, amka ulipolala. Usitulie, amka, nenda ihubiri injili hii. Go and preach this gospel. Sema moyoni mwako, I shall preach this gospel. Nitaihubiri injili hii, maana nimewekewa sharti, ninadaiwa na mbingu, mimi nimenunuliwa kwa damu ya thamani, nimeokolewa kutoka katika giza, na nina wajibu wa kwenda kuokoa wengine katika giza. Na nataka nikuambie, furaha ya kweli ya Mkristo inapatikana pale anapoona wengine wanaokolewa. Ikiwa umewahi kufanya uinjilisti, umeenda kushuhudia, umeshuhudia watu wakapokea neno, umegawa kitabu, akakisoma, akapokea imani, akabatizwa. Ile furaha unayokuwa nayo unapoona kazi yenye matunda, hiyo ndiyo furaha ya kweli. Mbingu zimetaka kukushirikisha katika hilo. Mbingu zimetaka kukushirikisha katika hilo. Furaha ya mbingu imewekwa juu yako. Mbingu zimetaka kukushirikisha furaha ya ukombozi, furaha ya kuokoa watu. Na hivyo jioni ya leo ninataka nikueleze ya kwamba lazima tuihubiri injili hii. Na tunapoenda kuihubiri hatuendi peke yetu. Ahadi inasema, nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kila kichochoro utakachoingia kugawa vitabu, kugawa vijuzuu, utaingia na Kristo. Kila ofisi utakayoingia kugawa vijuzuu, kugawa vitabu, kugawa DVD za neno la Mungu, unaenda na Kristo. Na sasa hivi tuna internet. What a best time we live in. Unaweza ukashuhudia kwa kushare tu link.
Yaani umeangalia hubiri, preacher fulani amehubiri, mchungaji fulani amehubiri, elder amehubiri, ukalishare lile hubiri tu kwa rafiki yako, tayari unaeneza injili. Na unaposhare haliendi hivi hivi, linaenda na nguvu ya Mungu ya kuokoa. Na ninataka nikueleze, Mungu bado anafanya kazi hata masaa haya. Unapoamka na kuingia kazini, unaingia pamoja naye. Na hivyo usiwe na wasiwasi kwamba itakuwaje. Bwana ameahidi atakuwa pamoja nasi nawe mpaka ukamilifu wa dahari. Usiogope, nenda popote na Yesu kupeleka injili yake. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi ninamkaribisha mwenyekiti wa vipindi hivi, na atakapoendesha programu hizi za maombi mbalimbali, mwishoni tunapomaliza sehemu ya mwisho ya maombi, nami nitafunga kwa ombi. Kwa hiyo atakayepangwa kuomba wa kwanza, wa pili nitamaliza kwa ombi la pili tunapohitimisha mikutano ya siku ya leo. Basi karibu mwenyekiti kwa ajili ya kipindi cha maombi.
Asante sana mtumishi wa Mungu, kwa kweli umenena, na tunaomba kwamba Mungu atupe roho ambayo itatufanya tusije kutulia, maana ametuagiza tuondoke tukaeneze Injili.
Amen. Amen.
Mungu akubariki.
Amina.
Sasa wakati huu tunataka kuingia kipindi cha maombi vile ambavyo umesema, na ninaweza kumkaribisha ndugu ambaye ataweza kutuongoza katika kipindi hiki. Ndugu Elda Mwambi ataweza kutuongoza katika kipindi cha maombi, na ataombea Mungu aweze kutupa uwisho wa roho ya umishonari katika kanisa la Cornerstone na hata katika wale ndugu zetu ambao wamejiunga nasi na hata ulimwengu mzima.
Amen. Amina.
Mungu aweze kuisha mioyo ya wana wake. Na pia ndugu Mwambi ataweza kuombea. Tuko na mpango wa kulijenga kanisa la Cornerstone.
Amina.
Ndugu aweze kupango ili Mungu akae. Mungu asipokuwa upande wetu, asipokuwa upande wetu. Lamek, kama unanisikiza tafadhali, hebu karibu sana ukaweze kutuongoza kwa maombi, kisha ndugu Machota ataweza kumalizia mtumishi.
Amina.
Asante.
Ndugu Lamek, tunakusubiri kwa ajili ya maombi. Ama network. Basi wakati tunasubiri kuunganishwa na network na wenzetu wa pale Conerstone SDA Church, wewe rafiki yangu ambaye unanifuatilia kule YouTube, tuendelee kuomba kimoyomoyo tunapoombea mtandao upate kutulia. Naona network inasumbua kweli kweli. Kwa hiyo tumuombe Mungu kimoyomoyo atusaidie network ipate kukaa.